Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena mpendwa mtazamaji wetu wa ChrisPowers TV. Nikukaribishe tena katika kipindi kingine kizuri ambacho unaenda kufuatilia mafundisho mafupi na maombi. Naitwa Mchungaji Emmanuel Charles, napatikana katika huduma ya Valley of Life ambayo ipo chini ya uangalizi wa mtumishi wa Mungu Daktari Robert Israel. Kanisa linapatikana Kibugumo, Mzambarauni, Kigamboni, Dar es Salaam. Napenda nikukaribishe katika kipindi hiki kizuri ili twende pamoja katika baadhi ya mafundisho mafupi ili tukaweze kuomba pamoja katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikuletee somo moja zuri, somo la namna gani Mungu anaweza kukutembelea. Namna ya kutembelewa na Mungu. Kuna namna jinsi Mungu anavyotembelea watu. Mungu ukimuomba jambo lolote, kuna namna atakavyokutembelea. Mungu hutembelea watu. Anatembelea kwa namna gani? Ninaenda kukupatia baadhi ya njia ambazo Mungu anazitumia kutembelea watu wake. Anakutembelea tu pale unapomuita. Maana anasema niiteni nami nitawaitikia na nitaonesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Ukimwita Mungu anaitika. Akishaitika anakutembelea. Mungu ameahidi kututembelea na kuna njia ambazo yeye anazitumia ili aweze kukutembelea katika eneo lako la uhitaji. Namna ambayo anaweza kutembelea Mungu, namba moja ni namna ya neno lake. Mungu hutembelea watu kupitia neno au ufunuo wa neno lake. Kwa hiyo usiku wa leo nataka nikwambie ya kwamba kupitia ufunuo wa neno la Mungu, Mungu hutembelea watu wake. Neno linapokuja likishajifunua kwako, ulikuwa unasoma neno, ghafla ukakutana na neno ambalo linazungumzia uhalisia wa maisha yako, likajifunua kwako, ukalichukua lile neno ukalifanya kuwa la kwako, tayari pale Mungu amekutembelea. Ukalibeba lile neno ukalifanya likawa halisi, ukaanza kutembea nalo, na pale linapofanikiwa, jua kabisa ule ulikuwa ni utembeleo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hutembelea kupitia neno lake. Hiyo utaipata katika Zaburi ya 119, 119 sura mstari wa 115 na 130. Hiyo utakutana nayo mahali hapo. Pia nataka nikupatie njia nyingine ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kuwatembelea watu wake. Ni njia ambayo anakuja nayo kwa njia ya malaika. Mungu ana njia za malaika ambazo amepangilia kwa ajili ya kutembelea. Mungu anapotaka kumtembelea mtu, eza atatumia neno, eza atatumia malaika. Malaika ni viumbe ambavyo vimeachiliwa kwetu kwa ajili ya kututumikia. Malaika yuko pale kwa ajili ya kukutumikia wewe mwana wa Mungu. Kwa hiyo pale Mungu anapotaka kukutumia, anataka kuachilia majibu, anapotaka kukutembelea, anamwachilia malaika ili kuleta majibu yako. Utaipata katika Mathayo 1 mstari ule wa 20 na 21. Pale Yusufu anataka kumkimbia Bikira Mariamu, lakini usiku ule ule malaika wa Mungu akaachiliwa. Yule malaika akamtembelea Yusufu akamwambia, usimwache, maana kilicho ndani yake ni kitakatifu. Kwa hiyo tutambue Mungu anatembelea watu kupitia malaika wake. Usiku wa leo unapoenda kuomba maombi haya, tambua ya kwamba Mungu atakutembelea. Kama ni kwa neno, atakutembelea. Kama ni kwa malaika, tarajia usiku wa leo Kwa uweza wa Mungu alionao, atawaachilia malaika kukuletea majibu ama kuja kukutembelea na kusema nawe katika jina la Yesu. Njia ya tatu ambayo Mungu hutembelea watu wake ni kwa njia ya ndoto. Ndoto ni njia ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kukufikia, kwa ajili ya kuachilia baraka zake, kwa ajili ya kukuletea majibu. Ndoto ni kitu ambacho ni cha msingi sana kama Mkristo unakihitaji katika maisha yako. Usiwe ni Mkristo ambaye unaota ndoto unazipuuzia. Unaota ndoto unaziona hii ndoto hainifai. Ndoto ni mawasiliano ambayo yanaachiliwa moja kwa moja ya wewe na Mungu wako. Mungu anapotaka kuja katika maisha yako, kujifunua kwako, ataachilia ndoto. Ataachilia ndoto. Kwa hiyo tutambue ndoto ni kitu muhimu ambacho kinaweza kikasababisha Mungu akaja kukutembelea katika maisha yako. Hiyo pia utaipata kupitia hiyo hiyo Mathayo 1:20 mpaka 21. Yusufu alitembelewa kupitia ndoto. Yusufu, Mungu alimtembelea kwa njia ya ndoto. Akamwambia kupitia ndoto, usimuache kwa sababu mimi ndiye niliyefanya haya. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuachilia majibu kwako, ataachilia ndoto ambayo itazungumza katika maisha yako. Usiku huu wa leo ambapo tunaenda kuomba, tarajia bomba la ndoto litaachiliwa kwako. Utaanza kumwona Mungu akikutembelea kwa njia ya ndoto katika jina la Yesu Kristo. Njia nyingine ambayo Mungu hutembelea watu wake ni kwa njia ya watumishi. Watumishi wa Mungu hawa ni watu ambao wanaachilia utembeleo wa Mungu. Unapotembelewa na mtumishi yeyote wa Mungu, tarajia kutembelewa na Mungu. Huo utembeleo wa mtumishi wa Mungu ni utembeleo wa Mungu, maana wao wanabeba ule ujumbe wa Mungu kwa ajili ya hatima yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya biashara yako. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapokutembelea nyumbani kwako, anapokuja kwenye biashara yako, anapokuja kusema na ndoa yako, ujue kabisa ya kwamba Mungu ndiye amekutembelea. Tunakumbuka habari za Mtume Paulo. Mtume Paulo aliambiwa kuna mtu atakuja kwa ajili ya kumfungua kutoka kwenye kifungo cha upofu. Alikutana na nuru, alikutana na mwanga ambao ulimpiga upofu, na baadaye aliposikiliza yale maelekezo akaambiwa ya kwamba ingia mjini, utakapoingia mjini utakutana na mtu. Huyo mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Anania. Anania alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alitumwa kwa Mtume Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli, na akapeleka ukombozi katika maisha ya Sauli na akaweza kufanyika kuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunaona pale Mtume Paulo anakutana na Anania. Baada ya kukutana na Anania, anageuzwa, anapokea nuru, anapokea mgeuko, anageuzwa mawazo yake na kuanza rasmi kuingia kwenye utumishi. Kwa hiyo tutambue Mungu akitaka kutembelea atatuma watumishi wake. Na hiyo pia utaipata katika Matendo ya Mitume 10. Utakutana na habari za Kornelio. Kornelio aliambiwa kuna mtu atakuja, kuna mtu yuko mahali, utatuma watu wataenda kumleta. Walipomleta yule mtu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni Petro. Petro alipeleka ukombozi, alipeleka majibu, alikuwa amebeba hatima ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni mwaminifu, Kornelio. Kwa hiyo tutambue utembeleo wa Mungu upo kwa watumishi wake. Anapokutembelea mtumishi wa Mungu, utambue ya kwamba umetembelewa na Mungu. Njia ya nne ambayo Mungu anaachilia utembeleo Kwenye maisha yako ni kwa njia ya maono. Maono ni njia mojawapo ambayo Mungu anaachilia utembeleo wake kwako. Kila unapoona maono kwenye maisha yako, tambua Mungu amekutembelea. Mungu anapokuja kwa njia ya maono, wewe utatambua huu ni utembeleo wa Mungu. Utaisoma katika Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Pale utakutana na habari za maono ambapo Mungu anakuonekania kwa njia ya maono. Mungu anajifunua kwako kwa njia ya maono. Anaachilia maono kwako. Ukishakamata yale maono na ukayafanyia kazi, tayari Mungu alikuwa akizungumza nawe kwa njia ya maono. Kwa hiyo maono ni njia mojawapo ya kuweza kutembelewa na Mungu. Maono ni muhimu. Unapoona maono ya aina yoyote usiyapuuzie. Chukua daftari, andika sehemu kwamba leo nimeona maono fulani. Na ili maono yaweze kutimia, anza kuyachochea, anza kumwomba Mungu. Baba, ninakuomba kupitia hiki nilichokiona, sababisha kikatimie. Kwa hiyo maono ni muhimu kwa kila Mkristo ambaye anahitaji mgeuko, maana maono ni utembeleo wa Mungu. Kama wewe sio mtu wa maono, maana yake wewe sio mtu ambaye unatembelewa na Mungu. Njia nyingine ambayo unaweza ukatembelewa na Mungu ni kupitia mawazo. Mawazo yako mwenyewe. Wazo ulilonalo, je, ni wazo la kimungu ama ni mawazo yako yale ya duniani? Ukiwa na wazo la kimungu lolote lile, ukaliona linaanza kukupangilia, ukaona hili wazo ni wazo zuri ambalo ninahitaji kulifuatilia, na ukaanza kulifuatilia, utaona mkono wa Mungu ukija juu ya lile wazo. Tayari linakuwa wazo halisi na kuwa jambo halisi ambalo limeleta mgeuko. Kwa hiyo Mungu anakutembelea kupitia mawazo ulionayo. Wazo lako ndiyo linaleta mgeuko. Wazo lako ndiyo linaachilia utembeleo wa Mungu kwenye maisha yako. Tambua usiku wa leo tunapoenda kuomba, unahitaji uponyaji, unahitaji kazi, unahitaji biashara, unahitaji Mungu akupatie jambo lolote ambalo umeliomba kwa muda mrefu. Tembea kwenye hizi njia. Uwe ni mtu ambaye umefungua akili yako kwa ajili ya kutapu yale mawazo, kwa ajili ya kukamata yale mawazo ambayo ni mazuri. Lile wazo kipindi unaomba Mungu, kipindi unamuomba Mungu, kipindi unamlilia Mungu, wazo likija kichwani mwako, usiseme hili ni la kwangu tu, labda kichwa changu hakikuwa vizuri. Tambua Mungu ndiye aliyekupatia hilo wazo na ujue tayari ule ni utembeleo wa Mungu. Kwa hiyo kuanzia leo tunapoenda kuomba pamoja, tarajia utembeleo wa Mungu kwa njia ya malaika, utembeleo wa Mungu kwa njia ya neno, utembeleo wa Mungu kwa njia ya ndoto, utembeleo wa Mungu kwa njia ya ufunuo. Kwa namna yoyote Mungu atakapokuja kwako, kwa kuwa umepata mafundisho haya, yatakusaidia kujua ya kwamba Mungu amenitembelea katika eneo langu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unapoomba, tambua kabisa kuna namna Mungu anatembelea watu. Kuna njia ambazo Mungu amepangilia ili kukutembelea. Usiwe tu ni mtu ambaye unaomba. Unapoomba, fungua chaneli za mawasiliano na Mungu. Fungua njia ambazo zitawasilisha, zitaweza kuleta majibu kutoka kwa Mungu. Iwe ni malaika ama ni ndoto. Unapokutana na ndoto yoyote ile ambayo unajua kabisa hii ina jambo ama ina kusudi ndani yake, ukishaamka andika hiyo ndoto na anza kuifuatilia. Kwa hiyo Mungu atakujibu usiku wa leo, atakutembelea kwa njia ya ndoto, atakutembelea kwa njia ya maono, atakutembelea kwa njia ya wazo katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo tunapoenda kuomba, chukua hatua, tukaombe pamoja. Umwambie Bwana, nimesikia neno lako ya kwamba wewe ni Mungu unayetembelea kwa njia ya neno lako. Baba, nipatie neema ya kusoma neno, nipatie neema ya kulielewa neno, nipatie ufunuo katika neno lako, nikapokee kile ambacho umekiweka ndani yake katika jina la Yesu. Baba, nimetambua usiku wa leo kupitia malaika Bwana unatembelea watu.
Mtume yule malaika ambaye Bwana yupo kwa ajili ya kubeba hatima yangu, kubeba majibu yangu. Kwa hiyo usiku wa leo, kwa namna yoyote ambayo unahitaji, iwe unahitaji Mungu afungue bomba la ndoto zako, mwambie Bwana, usiku wa leo ninahitaji bomba langu la ndoto likapate kufunguka, bomba langu la ndoto likapate kufunguliwa, nikapate kukuona e Bwana kupitia ndoto, ukapate kunitembelea kupitia ndoto, ukapate kunigusa kupitia ndoto, nikapokee majibu yangu. Na pia Mungu afungue fikra zako, afungue yale mawazo yako, ukaanze kuona yale mawazo ya Mungu, ukaanze kuona ile mipango ya Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Basi hapo ulipo, chukua hatua ya imani, uombe pamoja nami katika jina la Yesu Kristo. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante Bwana mabwana. Asante Bwana kwa ajili ya mtu wako wa thamani ambaye Bwana ametoa muda wake kwa ajili ya kufuatilia hiki ambacho Bwana umekiachilia usiku wa leo. Ninaomba e Bwana ukamtembelee. Ninaomba Bwana ukamguse. Baba amesikia mafundisho yako. Baba, ninakuomba ukamtembelee. Tembelea afya yake mfalme, tembelea maisha yake Bwana. Achilia njia zako Bwana zikafunguke kwa ajili ya utembeleo wake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukamtembelee kwa njia ya ndoto, ukamtembelee kwa njia ya maono, ukamtembelee kwa njia ya malaika. Baba, kwa njia ya neno lako, weka kiu ndani yake akapate kupokea kiu ya kuweza kusoma neno lako, ya kuweza kutembea kwenye maono katika jina la Yesu Kristo. E mfalme wa falme, simama usiku wa leo ukatembelee watu wako, ukaguse maisha ya watu wako. Baba, wanakuhitaji mahali popote Bwana walipo, wanakulilia, wanahitaji maisha yao Bwana yakapokee mgeuko, wanahitaji utembeleo wako Baba. Usiku wa leo ninaomba ukawatembelee, ninaomba ukawaponye, ninaomba ukawafungue mahali popote walipo Baba. Unajua mahitaji yao, unajua kilio chao Baba, unajua nini wanahitaji. Usiku wa leo Bwana ukamgawie kila mmoja sawa sawa na hitaji la moyo wake, sawa sawa na uhitaji wake Bwana, ukakutane na hatima zake, ukakutane na maisha yake, ukakutane na familia yake, ukakutane na ukoo wake katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajua usiku wa leo tuna ujasiri ya kwamba Bwana kuna ndoto ndiyo njia ambayo unaachilia utembeleo. Baba, tunajua ya kwamba kupitia maono Bwana unatutembelea. Baba, kupitia neno lako Baba unatutembelea usiku wa leo kupitia watumishi wako. Sababisha Bwana watumishi wako wanapokuja katika maisha yetu tutambue ya kwamba wewe ndio unatutembelea, tutambue ya kwamba wewe ndio unatuachilia utembeleo huo. Baba, jioni ya leo reka babosikata rekezikarandaramadu repabokoteriando rakaragaragosa rekezeketekelea remamamomosa, kwa jina la Yesu Kristo, kupitia utembeleo wa mtumishi wako, kupitia watumishi wako Bwana, ukapate kututembelea, ukapate kugusa maisha yetu Baba. Tunahitaji utembeleo kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto Baba, ukatutembelee, ukatufungue e Mfalme, ukakutane na maisha yetu. Tunakuhitaji Bwana mabwana, tunakuomba usiku wa leo, tunahitaji utembeleo, tunahitaji ukatutembelee. Tumejua ya kwamba Bwana tunapoomba Mungu unatutembelea. Tunajua ya kwamba tunapoomba Bwana una njia za kututembelea. Baba, lile bomba lililofungwa la ndoto tunaomba likafunguliwe usiku wa leo Baba, ukatufungue, ukatutoe kwenye vifungo vya kushindwa kusikia utembeleo wako, vya kushindwa kutambua namna gani Bwana utatembelea katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo tunajua ya kwamba Bwana unatutembelea. Baba, tutembelee, tembelea nyumba ile Bwana, tembelea kijana yule Bwana, tembelea yule mama Bwana, amekutumainia usiku wa leo, ametambua ya kwamba kuna utembeleo wako Baba. Usiku wa leo ninaomba ukatembelee ile nyumba, ukaiponye ile nyumba, ukaifungue ile nyumba, ukafungue ile ndoa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, ukarejeshe amani Bwana, ukarejeshe mafanikio Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja anapitia vifungo ambaye ameshindwa kugundua mpango na makusudi ya Mungu juu ya maisha yake. Usiku wa leo ninaomba Bwana ukamtembelee, achilia wazo lake Mungu juu ya maisha yake.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja ameshindwa kuendelea na biashara yake kwa sababu umekosekana utembeleo wako Mfalme. Bwana, usiku wa leo ninaachilia utembeleo wako, ninaomba Bwana ukaagizie malaika wakamtembelee kwenye biashara yake. Baba, ninaomba malaika wakamtembelee kwenye kazi yake Bwana, akapokee mgeuko ili akawe ni mfano kwa mataifa, akawe ni mfano kwa watu wengine. Baba, akarudi akiusherekea kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji mfalme majibu, ukaachilie majibu e Bwana, ukaachilie nuru katika maisha yao Baba, kwa njia ya neno. Mtu mmoja amekuwa akisoma neno Bwana, halielewi wala halifunuki kwake. Baba, tunakuomba usiku wa leo, hilo neno anaposoma kuanzia sasa likajifunue kwake. Neno anapolisoma mfalme likapate kuachilia mafunuo, likapate kuzungumza naye. Ile sauti iliyoko katika neno Baba ukaiachilie, ukaifungue Bwana, ukaiachilie ikapate kuzungumzika katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa falme, tunakuhitaji Bwana mabwana, ukakutane na ndoa za watoto wako, ukakutane na mahitaji ya watoto wako Baba. Kuna mtu amekuwa akiomba lakini hajui ni namna gani utakutana nawe, atakutana nawe Bwana. Usiku wa leo tunakuomba kwa sababu tumeshajua ya kwamba Bwana unatembelea watu kwa njia ya ndoto, unatembelea kwa njia ya watumishi. Amekuwa akiona watumishi wakija katika hiyo hospitali wakiombea wagonjwa, lakini Bwana yeye amekuwa haamini. Baba, usiku wa leo ya kwamba ametambua huo utembeleo wa watumishi ni utembeleo wa Mungu. Baba, kuanzia leo hatima yake inageuzwa. Baba, kuanzia leo uponyaji wake unaenda kuachiliwa kwa utembeleo wa mtumishi wa Mungu. Naona mtumishi wa Mungu fulani akienda hospitali fulani kwa ajili ya kutembelea watu, kwa ajili ya kuombea watu. Baba, usiku wa leo ninaamini ya kwamba utembeleo huo unakuwa utembeleo wako Baba, unaenda kuachilia majibu kupitia utembeleo wa mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Rapakozikatera. Baba, ninaachilia utembeleo wa Mungu kwenye maisha ya watu wako Baba, ukawatembelee kupitia wazo lao, kupitia ndoto, kupitia maono Baba, kupitia watumishi wako mahali popote Bwana, ninaomba ukawatembelee yeyote ambaye Bwana amesikia neno lako, amekutumainia ya kwamba wewe ndiye mfalme, wewe ndiye Bwana mtoa majibu. Tunakuomba mfalme wa falme, ukaachilie majibu, ukawaguse maisha yao, ukawatembelee usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Rekezeketeka remamamamamosa rekerobababosa rimayandorobosa rakarabababosi rikaramandorobosa rekeregeregeregeza rabababababosa rekesheketerebamba repabababababa shakarabarabarabu rikarabarabara rekezeketeka kwa jina la Yesu Kristo. Sababisha Bwana utembeleo, utembeleo kwenye ndoa zao, utembeleo kwenye biashara zao, utembeleo kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ukawafungue, ukawaponye Bwana, ukawainue mahali walipo, mahali ambapo watu walikuwa wakiwacheka. Baba, ukaweke katika kiti chako cha utukufu, ukaweke mara pa juu, ili wakarejee wakiwa ni shuhuda katika jina la Yesu Kristo. Rapakozeketerelandu marepazukatura rekezikatupalandu katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo Mfalme, tunaenda tena kwa ajili ya kulikabidhi taifa letu mikononi mwako Mfalme. Baba, ukalitetee, ukalilinde dhidi ya wanyang'anyi, ukalikomboe kutoka kwenye mikono ya mamba kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza, tunatamka mahali popote mtu yeyote ambaye ametumwa kama wakala kwa ajili ya kulipeleleza taifa letu, kwa ajili ya kunyang'anya rasilimali, Baba, mahali popote tunaachilia mkono wa Mungu, tunaachilia mkono wa Mungu kwa ajili ya kuharibu kila mpango wa adui, kila mpango wa shetani ambao umeelekezwa kinyume na taifa letu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaachilia damu ya Yesu katika mipaka nchi Bwana, ukapate kuikomboa nchi yetu, ukapate kuitakasa, ukapate kuilinda kila mipaka ya nchi Bwana, ukailinde Kwa malaika wako, ukaachilie malaika ambao watasimama kwa ajili ya kuilinda nchi yetu. Bwana, ukatakase, ukafungue mianya ya baraka, ukaachilie zile baraka za nchi hii Baba, zile baraka ambazo tunatakiwa tuzimiliki, ambao ndio sisi Bwana wamiliki wa taifa hili, wamiliki wa baraka zake. Baba, ukaachilie mkono wako, tukapokee zile baraka, tukapate kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mahali ambapo taifa letu Bwana lilienda kinyume, limekukwaza, limeenda kinyume, limekutenda uovu, Baba, usiku wa leo ninaomba rehema kwa ajili ya taifa letu, ninaomba rehema, ukalitakase, ukaiponye nchi yetu kutoka kwenye magonjwa, ukaiponye nchi yetu Bwana kutoka kwenye mikono ya wanyang'anyi, ukaiponye nchi yetu Bwana kutoka kwenye maangamizo katika jina la Yesu Kristo. Reka baba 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 rekezeketeka ramamozikata rekezikatopalando rekezikatalamando rekezeketeka shakalamanderebosa reka baba baba rekezeketekete rima mama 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 repa baba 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 repezeketeketeka ripazakatalamando rekezeketerebando rimayandalabalando ripa baba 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 rekezikatopa rekezeketeketeka re mama mama mama. Kwa jina la Yesu ninateketeza kila nguvu ya shetani ambayo inasimama kinyume nasi kama taifa la Tanzania. Baba, ninakushukuru, ninasema asante Mfalme, asante Bwana mabwana. Wewe ni Mungu ambaye unajibu, wewe ni Mungu ambaye unaponya. Tunaamini wewe Mfalme, usiku wa leo unaenda kuliponya taifa letu, unaenda kuponya watu wake, unaenda kuachilia zile baraka. Asante Bwana, tunakuadhimisha, tunakupa shukrani. Asante Mfalme, asante Bwana Yesu, tunakupa heshima, nguvu na utukufu. Wewe ndiye muweza, wewe ndiye mgavi. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ugavi. Asante Bwana, pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amina. Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, mwamini Mungu. Haya ambayo umeomba usiku wa leo, Mungu anaenda kuiachilia kwenye maisha yako. Umeomba ndoa, umeomba biashara, umeomba kazi, Mungu atakutana nawe katika kila eneo la uhitaji wako katika jina la Yesu Kristo. Nikushukuru kwa wewe ambaye umenifuatilia popote pale ulipo. Tarajia Mungu ataenda kukutana nawe. Tumejifunza njia za utembeleo wa Mungu. Mungu atakutembelea katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ambapo ulikuwa unamhitaji Mungu, majira haya Mungu lazima aonekane kwenye maisha yako. Mungu akubariki, akutakase na familia yako, ahifadhi kazi yako, ahifadhi ofisi yako, ahifadhi biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana ndiye muhifadhi na ndiye mgavi. Akubariki na akulinde na akupatie mahitaji yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen.